Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye Bwana Nelson Zefania, na sisi tutaangazia katika somo la 11. Somo la 11 ambalo lina kichwa kinasema kuchukuliwa na kushtakiwa. Kimsingi hapa tumeingia katika kipindi ambacho Yesu anaanza kuingizwa katika mateso. Anaanza kupitia katika changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo. Na hapa tunaanzia katika kitabu cha hasa tunajikita katika kitabu cha Marko 14. Hapa tunamuona Yesu akiwa katika Gethsemani, anakuja anachukuliwa, lakini pia anakuja anasalitiwa. Nimeruka hapo, pia kuna chakula cha jioni, lakini pia wanafunzi wake wanamkimbia Yesu na mambo kama hayo.
Wanafunzi wake.
Hivyo ungana nasi katika kuangazia namna safari nzima ya kukamatwa kwa Yesu ilivyoenda.
Amen.
Tukianza na somo la kwanza kabisa, yani mada ya kwanza inayosema lisilosahaulika. Karibu Bwana Zefania.
Naam, nashukuru. Tunatembea na fungu la kukariri ambalo linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 14 na ule mstari wa 36 ambayo linasema, akasema, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe anayasema akiwa pale Gethsemani baada ya kuona uzito wa hukumu ambayo ilikuwa inamwendelea jinsi ilivyokuwa nzito kwake. Na katika somo hili limejikita zaidi katika safari ya mwisho ya maisha ya Yesu kabla ya kufika msalabani. Ukiangalia katika kitabu cha Marko kuanzia sura ya kwanza mpaka kwenye sura ya 13, hapo anazungumzia habari ya maisha ya Yesu kabla ya hizi siku chache kabla ya kuelekea msalabani. Lakini katika kitabu cha Marko sura ya 14 mpaka 16 ni juma moja, yani matukio ambayo yametokea ndani ya wiki moja ambayo yote yalikuwa yanamwandaa Yesu Kristo kwa ajili ya msalaba. Na hapa tunakuja kupata tukio moja ambalo linatambulika kama tukio lisilosahaulika. Tukio hili ni lipi basi? Tembea nami katika somo hili. Tunajaribu kumuona katika kitabu cha Marko sura ya 14 kuanzia mstari wa 11, mwanamke mmoja ambaye alikuwa amemwendea Yesu mara baada ya kuwa Yesu ameketi na wanafunzi wake mahali fulani. Yule mwanamke akafika, na alipofika kwa Yesu alionekana ya kwamba ni mwanamke mwenye uchungu mwingi ndani ya moyo wake, mwanamke mwenye majuto makubwa, akijaribu kujutia dhambi na uovu ambao ameufanya. Na alipomtizama Yesu hakuona kitu kingine cha thamani cha kumpatia. Kwa hivyo huyu mwanamke akaanguka miguuni pa Yesu na akamimina mafuta na manukato yenye thamani miguuni pa Yesu. Sasa hapa tunakuja kupata mgogoro ya kwamba wakati ambako huyu mwanamke alikuwa akifanya kitendo hiki, kitendo ambacho kilihesabika ya kwamba ni kitendo cha ajabu sana kuwahi kutokea. Kwa maana nilikuwa nikifuatilia na kuangalia gharama ya haya manukato, inasemekana ya kwamba yalikuwa ni manukato ambayo huenda yalikuwa ni mshahara wa mwaka mzima wa huyu mwanamke. Yaani fikiria, tangu ameanza mwezi wa kwanza, pesa ambayo anahifadhi kama mshahara wake, mpaka anafikia mwezi wa 12 anaichukua yote, ananunua mafuta. Na haya mafuta haendi kuyafanyia biashara, bali anaona ya kwamba thamani ya haya mafuta ni kwenda kuyamimina katika miguu ya Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu.
Lakini Mr. Nelson, labda tukisema kwa hapa Tanzania kima cha chini kabisa cha mshahara ni laki ngapi?
Kwa kima cha chini ni kulingana sasa na taasisi ya mtu, lakini kwa wengi ambao ni waajiriwa wa serikali sio chini ya 500,000. Kwa ukipiga mahesabu ya 500,000 kwa miezi 12, 300,000.
Lakini nilisikia serikali wanasema 300,000 kama mwisho. Sasa maana yake ukipiga mara 12 ni kama
Ni kama 3,600,000 hivi.
3,600,000. Kwa huenda hayo mafuta yalikuwa ya milioni 3 na
Hayo mafuta ya 3,600,000 kwa minimum. Huyu mwanamke anaamua kuyachukua yote. Hebu kumbuka ya kwamba katika kazi huenda alichoka, huenda aliumia, huenda alilala muda mwingine usiku amelala kazini anafanya kazi, lakini pesa yote anayoikusanya anaenda kununua mafuta na anayamwaga kwenye miguu ya Yesu Kristo. Ndipo tunakuja kuona Roho anamuingia Yuda.
Huyu Yuda ambaye alikuwa ni Iskarioti, aliyekuwa ni mbebaji wa fedha, wazini watakuwa wananielewa vizuri, yani wale watu ambao wanatunza fedha, alafu unaona mafuta ambayo huenda yangeuzwa hii 3,600,000 ingekuwa kwenye mfuko wake kama mwazini, yanamwagika chini. Ili linasemekana kana kwamba ni tukio lisilosahaulika. Kwa nini alisahauliki? Kwa sababu kilikuwa ni tukio ambalo limejaa na moyo wa upendo ulioambatana na toba ya kweli kwa kumtambua ya kwamba Yesu Kristo ni Masihi wa Bwana. Roho wa Mungu alimuongoza huyu mwanamke kutambua ya kwamba Yesu Kristo ana thamani kubwa kuliko mshahara wake wa mwaka mzima, na akaenda kutafuta ukombozi, kutafuta msamaha wa dhambi kwa gharama yoyote ile.
Amen. Amen.
Labda ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, hii ni changamoto ambayo mwanamke huyu anatupatia katika maisha yetu. Ni gharama kiasi gani ambayo tumeamua kuiacha kwa ajili ya Yesu Kristo ili aweze kutusamehe maovu yetu na dhambi zetu. Hata sadaka tu ambayo ni haki yake huwa tunamuibia. Lakini huyu mwanamke anatupatia changamoto, na ndio maana inasemekana ya kwamba ni tukio lisilosahaulika kwa sababu ni watu wachache ambao wana uwezo wa kufanya hiki ambacho mwanamke huyu aliweza kukifanya.
Amen, amen. Asante sana Bwana Nelson kwa mpitisho huo mfupi juu ya namna ambavyo hili tukio lisilosahaulika lilivyotendeka. Kimsingi ni ngumu sana kutoa pesa yako ambayo umeipata kwa shida.
Kwa shida sana.
Na hata katika sikukuu za makambi huwa tunaambiwa tupeleke sadaka ya shukrani, lakini ni kiasi gani watu wanatoa kama vile Mungu alivyowabariki. Lakini huyu mwanamke kwa kuguswa ndani ya moyo wake aliona sina haja ya kuendelea kubakiza hivi vitu, ni afadhali nimpe Mungu, nianze upya kabisa.
Amina.
Kuna mada nyingine ambayo inasema chakula cha jioni cha mwisho.
Cha mwisho.
Kuna mambo kadhaa hapa ambayo tunaona Yesu anayaonyesha na anayaleta au anayaanzisha kwa wanafunzi wake. Jambo la kwanza kabisa tunaona Yesu anaanzisha ibada mpya ya ukumbusho. Ni kweli katika Pasaka walizokuwa wamezoea kuzifanya, ilikuwa inabidi mwanakondoo achinjwe. Na ukiangalia hata katika kipindi cha kina Musa, mwanakondoo alikuwa anachinjwa, na alikuwa analiwa na walikuwa wanakula na mboga chungu na vitu kama hivyo. Lakini Yesu anaanzisha ibada mpya hapa, na hatuoni mwanakondoo yeyote anachinjwa, akiwa anamaanisha nini? Yeye ndiye mwanakondoo ambaye anaenda kuchinjwa.
Amen.
Lakini tunaona pia akiwaambia, akikata mkate usiotiwa chachu na divai na kuambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, akimaanisha kwamba yeye anaenda kupitia katika kusulubishwa na kufa kama kafara, na kwa hivyo ukumbusho utakaobaki katika Pasaka ni kula mkate na divai katika meza ya Bwana.
Wow. Amina.
Lakini jambo lingine tunaona Yesu anatabiri juu ya kusalitiwa na wanafunzi wake. Tunaona anawaeleza juu ya namna kila kitu ambacho kitatokea, namna ambavyo watamwacha, na anawaeleza, lakini wanafunzi wa Yesu wanapinga, na anawaeleza kwamba hata hapo walipo kuna msaliti ambaye ndiye atakaye mruhusu au ndiye atakaye wapatia maaskari au watu ambao ni waovu mwili wake. Na tunamwona Yuda hapa akiwepo. Lakini haya yote, ishara zote hizi za wakati wanashindwa kuzitambua. Lakini anaeleza pia juu ya namna ambavyo Petro atamsaliti na wanafunzi wengineo watakavyomkimbia. Haya yote yanaonyesha utabiri ambavyo Yesu angepitia katika safari yake hiyo. Kimsingi haya yote yalikuwa ni magumu na ilikuwa ni ngumu kabisa kwa wanafunzi wa Yesu kuyakubali, lakini ilibidi wayakubali. Hata sisi katika kipindi chetu kuna nabii nyingi ambazo tumeelezwa juu ya wakati wa mwisho, ni lazima tuzikubali na hakika zitatimia. Jambo mojawapo ambalo tunaliona likitimia ni unabii aliyowaeleza kwamba yeye atawatangulia kufika Galilaya. Na ni kweli tunamuona baada ya kufufuka tu anawatangulia Galilaya.
Amen. Lakini pia katika kisa hiki cha chakula cha jioni cha mwisho pamoja na Yesu, Nina jambo moja ambalo nimejifunza zuri sana kwa wanafunzi wa Yesu. Ni kweli ya kwamba wote walikuwa wanampenda sana Yesu, ikiwa ni pamoja na Petro ambaye alikuwa akionekana kwamba ni muulizaji wa maswali sana, na alionekana ya kwamba yeye ndiye ambaye anampenda Yesu kuliko hata wanafunzi wengine, akijaribu kumlinda kwa kila hali. Lakini inafika wakati ambako Yesu anatamka maneno na kuambia ya kwamba atakwenda kuangamizwa na ataweza kuwekwa msalabani, kwa maana ya kifo chake anakiweka hadharani sasa. Petro anaonyesha maneno ya kumwahidi Yesu, na Petro ukimwangalia ile ndume ilikuwa ikiongea kitu inamaanisha. Yaani akaongea, na alikuwa ni moja kati ya watu pia ambao wamejaribu kujifunza judo hizi, karate, alikuwa anajua vizuri sana huyu bwana. Kwa hiyo wakati ambako Yesu anasema ya kwamba nitakwenda kusulubishwa msalabani, ni kana kwamba Petro anasema hizi judo zangu hizi, Yesu anajua kwamba ninajua karate. Kwa hiyo anatembea na panga, tena sio hivi kwenye suruali.
Kwanza alikuwa anatembea na panga.
Ogopa sana wanaume wa namna hiyo. Kwa hiyo Petro anamwambia Yesu ya kwamba hata kama wanafunzi wengine wote wakikuacha, mimi nitasimama pamoja na wewe. Hiyo ni ahadi ya Petro. Ndiyo kweli amejaa na ujasiri, lakini ni mwanadamu. Sasa ahadi yake haikutimia. Na hii ikanifundisha ya kwamba hata kama kuna mwanadamu ambaye ninajua ya kwamba ananipenda na ninamwamini sana, lakini ni lazima nijifunze kwenye maisha ya kwamba ahadi ya Mungu pekee ndiyo ambayo inatimia. Kwa sababu Yesu anamwambia ya kwamba wewe umenena hivi, lakini utanikana mara ngapi? Mara tatu, na sio mbali, kabla ya jogoo kuwika utakuwa umekwisha kunikana mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Kwa hiyo Petro anakuja kupitia kwenye uzoefu mgumu wa kushindwa kutimiza ahadi ambayo alimwahidi Mungu. Lakini jambo la mwisho ni kwamba mara baada ya kugundua ya kwamba alikuwa amekosea, na yule jogoo anapowika anajaribu kugonganisha macho na Yesu, anamtizama Yesu. Yesu alipomtizama Petro hakuonyesha uso wa kukasirika, hakuonyesha uso wa huzuni, hakuonyesha uso wa kwamba sasa we mbona umenikatili namna hii, kwa hiyo ninakuchukia. Bali maandiko yanasema Yesu alipomtizama Petro machoni, uso wake ulikuwa ukionyesha upendo. Ni kana kwamba anamwambia Petro, nilijua ya kwamba utafanya hivi, sio kwamba ninakuchukia, bali irudie toba ya kweli ukapate kuishi tena. Hii ni changamoto ambayo tunapewa Wakristo wa leo. Ni mara ngapi ambapo tumemwahidi Mungu juu ya mambo fulani kuweza kuyafanya? Ni mara ngapi ambapo Mungu ametupigania ikafika mahali tukasema, Mungu, kwa hili ulilolifanya hakika sitakuacha. Hakika kwa hili ulilonisababishia hili nitatoa sadaka kiasi fulani. Sadaka ya kambi nitatoa kiasi fulani. Lakini unapita muda na unashindwa kutimiza hiyo ahadi. Hili jambo hata Petro lilimkuta. Lakini maamuzi aliyoyafanyia ya busara, aliamua kugeuka, akatubu na akaamua kumrudia muumba wake, kwa maana alitambua ya kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu mwenye upendo. Utakapokosea ukigeuka kwa ajili ya toba, basi anarudi pia na kukumbatia na kukufanya kuwa mmoja kati ya wana na binti zake katika haki ya Yesu Kristo.
Amen, amen. Kuna mada nyingine inayosema Gethsemane. Bwana Nelson, nini ambacho unakipata katika mada inayosema Gethsemane?
Naam. Nashukuru Bwana Tossy. Moja kati ya mada ambazo binafsi ninapojifunza kwenye maisha yangu ninapata mguso halisi wa moyo ni mada kuhusu Gethsemane. Gethsemane palikuwa ni mahali ambako ni kando kando ya milima fulani ambayo ilikuwa ni milima ya Mizeituni. Na maana halisi ya Gethsemane, maana yake ilikuwa ni mahali ambako walikuwa watu wakisindika mafuta ambayo yanatoka katika ile mizeituni. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mahali ambako palikuwa pakiitwa Gethsemane paliondolewa, kwa maana dola ya Kirumi ilikata miti yote na ikawa imeondolewa. Sasa hiyo sio ajenda yetu. Ajenda yetu ni kuangalia ni kipi ambacho Yesu alikifanya Gethsemane. Tunamwona Yesu ameketi na wanafunzi wake mahali fulani, lakini baada ya kutambua ya kwamba zimebaki siku chache aweze kuangamizwa katika msalaba na kukamilisha kafara yake la ondoleo la dhambi ya mwanadamu, tunamwona Yesu anaamua kuondoka na anachukua wanafunzi watatu, anamchukua Petro, Yakobo pamoja na Yohana, anapandisha nao mlimani, akiwaacha wale wengine wakiwa wako wapi? Wako huku chini, wale tisa. Akaondoka na watatu, lakini anapofika mahali fulani anawaacha na hawa watatu tena, anaenda peke yake. Kuelewa mada hii ni mpaka ufike mji fulani alafu usikie mmoja anaitwa chumbani wakazungumze, wewe umeachwa sebleni. Kwa hiyo wale watatu wakatembea na Yesu, wakafika mahali fulani akawaacha pale, akaenda katika maombi. Jambo ambalo Yesu alikuwa akilifanya ilikuwa ni pambano halisi la kuweza kushinda kafara ambayo alikuwa amekuja kuileta katika ulimwengu huu. Yesu akawa akipambana katika usiku ule. Alikuwa amewachukua Petro, Yakobo na Yohana ili kwamba at least katika wakati fulani waweze kumtia moyo, kwa maana alijua kile ambacho anakwenda kukipitia. Lakini maandiko yanasema ya kwamba aliporudi mara ya kwanza aliwakuta wamelala usingizi. Aliporudi mara ya pili wamelala usingizi, wanakoroma, hawaelewi chochote. Yesu akawa akipambana, na nilipokuwa nikisoma nukuu ya Mama White katika kitabu chake kimoja, anaandika anasema ya kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa Gethsemani, alipokuwa katika kuomba, namna ambavyo matukio ya kuuawa kwake na mateso ambayo angeyapitia yalifunuliwa yakawekwa mbele yake. Akawa anayaona maumivu. Ndipo Yesu anatamka maneno, anasema ya kwamba Baba, ninakusihi kwamba kikombe hiki kifanye nini?
Kiniepuke.
Kiniepuke. Wakati ambako Yesu anaongea maneno haya alikuwa katika hali ya maumivu, lakini aliposema kikombe hiki kiniepuke, Mama White anachambua vizuri, anasema ya kwamba Mungu hakumjibu kitu. Kukawa na ukimya. Badala yake Yesu akiwa katika tafakuri akajaribu kuangalia miaka mingi mbeleni, akaletewa karne nyingi, namna ambavyo wanadamu watateseka, watauawa, watu wataingia kwenye moto, watoto kwa wakubwa wakiangamia kwa dhambi. Ndipo Yesu anaamua kuisikiliza sauti. Ndipo shetani ananena na Yesu katika kisa hicho, ananena, anamwambia ya kwamba mbona bado hujamkosea baba yako? Hebu angalia wanadamu ambao umekuja kuwafia wenyewe hata hawakujali, kwanza ndio ambao watakuua. Kwa shetani anajaribu kumshawishi Yesu ya kwamba unachokuja kukifanya hapa hakitafanikiwa, hebu amua kuachana na hii ajenda, rudi kwa baba yako. Lakini Yesu alipoyatazama mateso ya watakatifu, Mama White anasema akamwambia Baba, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Yatimizwe.
Mara baada ya Yesu kusema ile kauli, ushindi wa mwanadamu ukawa umepatikana. Shetani akakosa ajenda ya kufanya kingine chochote. Ndipo Yesu akawa ameshinda kwa mara ya kwanza katika kuweza kukamilisha huduma yake iliyomleta duniani. Ndipo anarudi kwa mara ya tatu, anawaambia kina Petro, Yohana na Yakobo ya kwamba mbona hamkuweza kukesha nami hata kidogo. Katika maisha yetu kuna wakati ambako tunapitia nyakati ngumu, nyakati ambazo mateso yamekuwa katika upande wetu. Tunahitaji watu wa kutufariji. Mwanadamu siku zote sio mwaminifu, hata kama utakuwa anakupenda kiasi gani. Kuna wakati ambako mwanadamu atalala usingizi, wakati ambako unahitaji faraja atalala usingizi. Tunamhitaji Yesu asiyelala, tunamhitaji Mungu asiye na usingizi, ili awe pamoja nasi katika nyakati zote za taabu na nyakati za huzuni katika maisha yetu.
Asante sana Bwana Nelson, umeeleza kinaganaga hasa katika hiyo mada. Kuna mada nyingine hapa inayosema kuacha vyote na kumkimbia Yesu. Unajua hii mada kidogo nilipokuwa naitazama ikanivutia.
Naam. Ni kweli. Kwa sababu wengi tunaacha vyote tunamkimbilia Yesu.
Inasema
Lakini hapa
sasa hii ni kuacha vyote. Kwanza nilidhani kwamba huenda wamekosea, huenda wamefanya typing error tunasema.
typing error.
Lakini baada ya kuangalia vizuri nikagundua kweli hapa kuna kuacha vyote na kumkimbia Yesu.
Yes.
Sasa hapa tunabaki na swali moja kwamba ni nani ambaye anaacha vyote na kumkimbia Yesu? Lakini katika mlolongo huu wa safari nzima, hasa katika somo letu, tunagundua kwamba wanafunzi wa Yesu wanaacha vyote na wanamkimbia Yesu. Sasa kuna aina mbili hapo za wanafunzi. Kuna wengine ambao hawakuacha vyote na kukimbia, lakini kuna wale ambao waliacha vyote na kufanyaje?
Na kumkimbia Yesu.
Na kumkimbia. Mmoja wao nadhani anazungumzwa vizuri sana katika paragrafu hapa ya mwisho, hasa katika siku ya Jumatano, kwamba kuna mwanafunzi wa Yesu alimkimbia Yesu, na cha ajabu zaidi tunaambiwa alikimbia akiwa uchi.
Mwisho. Akiwa uchi.
Na wanazuoni kadha wa kadha wanajaribu kudadisi kwa mawazo yao, huenda alikuwa huyu na huyu, wengine wanasema huenda alikuwa nani?
Alikuwa Marko.
Alikuwa Marko mwenyewe, kwa sababu hiki kisa juu ya kukimbia uchi hakijaandikwa sehemu nyingine yote, lakini katika kitabu cha Marko.
Yoyote isipokuwa katika kitabu cha Marko.
Sasa nashindwa kuelewa Marko alijiandika mwenyewe.
Bwana Tossy, katika mada hii ni moja kati ya mada ambayo ni very interesting sana, ya kwamba mara baada ya kuwa Yesu amekamatwa, na kama ambavyo maandiko yalikuwa yameandika kule mwanzoni ya kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Naam.
Mara baada ya wanafunzi kuona hakuna matumaini na wale askari wamekuja kumkamata Yesu, maandiko yanasema watu na wanafunzi wake wote walimkimbia.
Watatawanyika.
Hakuna hata mmoja ambaye alibaki, hata Petro ambaye alikuwa amemwahidi kubaki. Lakini wapo wengine ambao waliweza kukimbia na panga zao, Wapo ambao waliweza kukimbia na mavazi yao. Sasa kuna wengine kama huyu Marko ambaye tunamsoma hapa, ya kwamba yeye hata nguo kwake zilikuwa nzito, akaona Bwana we. Unajua hii habari ukitaka kuizungumza vizuri ni wakati ambako umekutana ghafla na tatizo alafu umevaa mkoti. Unaweza ukafika nyumbani hujui mkoti uko wapi. Kwa hiyo huyu bwana akakimbia uchi. Sasa jambo ambalo linasikitisha kwenye hiki kisa ni kwamba Yesu aliacha vyote akashuka kwetu. Alikubali kuacha kila kitu, heshima yake akaacha, maisha yake akakubali yapotee kwa ajili yetu. Alafu sisi tunaacha vyote lakini tunamkimbia yeye. Tunaamua kuacha ibada ya kweli, tunakimbia kwenye maisha mengine. Tunaamua kuacha ibada, tunakimbia kutafuta fedha. Ndivyo ambavyo wanafunzi wake nao pia waliweza kufanya. Kitu cha ajabu kweli kweli. Lakini Bwana anatusihi na kutusisitiza katika somo hili ya kwamba katika maisha yetu hakuna kitu cha thamani isipokuwa kumkimbilia Yesu na sio kumkimbia Yesu. Utakapokuwa unamkimbia Yesu, maana yake unatoka mahali ambako kuna usalama zaidi, unatoka mahali ambako kuna uzima na unaelekea mahali ambako kuna mauti. Ila unapokuwa ukimkimbilia Yesu, maana yake unatoka katika changamoto za kidunia, unaamua kufuata uzima mahali ulipo, kwa maana Yesu Kristo ni uzima. Jina lake pekee linatosha, damu yake inaponya magonjwa, neno lake linafariji. Mtu anapokuwa kwenye hali ya huzuni, jina lake na neno lake vinatosha kuleta faraja. Kwa hiyo mwandishi anajaribu kutuleta katika hali fulani na muktadha wa kujaribu kutuonyesha namna ambavyo usaliti unauma. Unajua hata mwanadamu wa kawaida, hata kama sio Yesu, tunapokuwa umesalitiwa kuna namna fulani ambavyo inauma sana. Nadhani vijana hapa wanaelewa vizuri sana. Kwa hiyo usaliti unauma. Sasa Yesu naye pia akapitia katika hali ya usaliti. Hii ilikuwa ni fundisho pia ambapo tunaweza tukajifunza hata na sisi leo, ya kwamba sisi sio wa kwanza kusalitiwa. Mwanadamu ni msaliti na visa vingi vinaonyesha hivyo, lakini Yesu Kristo pekee ndiye ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo usaliti unauma, basi hata hivyo pia Yesu pia aliumia kwa sababu alikuwa katika hali ya ubinadamu. Hata sisi pia kwenye maisha yetu kuna wakati ambako Mr. Tossy tunamsaliti Mungu. Mahali ambako Mungu anapotutizama na tuona ya kwamba kuna njozi ameziweka kwenye maisha yetu, kuna karama ameziweka kwetu, ni waimbaji wazuri. Lakini nafika wakati fulani ambako tunaenda kufanya kazi ya Mungu, basi ninaamua kujiinua, mimi ndo soloist wa kwaya. Yaani tunamsaliti Kristo katika ibada zetu, matoleo, Mungu amekupatia fedha, kile ambacho unakirudisha kwa Bwana. Tusiwalaumu wanafunzi wa Yesu ya kwamba walimkimbia, lakini na sisi pia tujiulize, katika maisha yangu mimi nimemkimbia Yesu mara ngapi? Ni mara ngapi ambapo nilipaswa kusimama na kunena iliyo kweli ya Bwana, lakini nikakimbia na kutokomea mbali na kuacha ukweli ukikanyagwa chini kama usio na thamani.
Asante sana Bwana Nelson. Kuna jambo ambalo nimejaribu kulifikiria sana hapa kwamba namuona Petro Yesu anamtazama Petro, na anapomtazama Petro, Petro anagundua kwamba amekosea, anaenda anatubu. Lakini baada ya kutubu hatumuoni anakuja pale. Tunamuona bado anaendelea kutembea mbali mbali. Sijamuona tena sehemu nyingine baada ya hapo anaonekana. Na ninamuona tu, yani huenda alikuwa na msafara anauona ule kule, hayupo kabisa karibu. Huenda hata alikuwa anajifunika, kama ingekuwa saizi ni kwamba anajifunika, anavaa misura, anavaa nini ili asionekane, Ni ndivyo tulivyo.
Asitambulike, ya.
Ni rahisi sana kuogopa kuonyesha utambulisho wetu tunapokuwa katika shida.
Identity.
Na hili ndilo linanipeleka katika mada ya mwisho kabisa inayosema wewe ni nani? Tunamwona Yesu mwanzoni akiulizwa swali hili, hajibu chochote. Lakini anapokuja kuulizwa vizuri hasa, yani tunaweza tukasema kuhani mkuu anapogusa mshono, yani anamuuliza, je, wewe ni Masihi? Yesu akasema haiwezekani nishindwe kudhihirisha ule ukweli ambao ndio ulivyo.
Amen.
Akasema mimi ndiye. Na akaendelea kusema hata sasa mtamuona mwana wa Adamu akisimama upande wa kuume wa Mungu. Jambo hili linanifanya nitambue kwamba kuna nyakati ambapo itatubidi tudhihirishe utambulisho wetu hata tunapokuwa katika shida.
Ni kweli.
Yaani itafika point ambapo lazima tuwaeleze watu sisi ni akina nani. Itabidi tuonyeshe, haijalishi jamii yetu itatuoneje.
Kama wewe ni mwanafunzi pale shuleni kwako, haijalishi watakuonaje. Labda kama ni uko kwenye chuo, haijalishi wanachuo wenzako watakuonaje, lakini itakubidi udhihirishe imani yako ni ipi.
Amina. Kwa kuongezea hapo pia ni kwamba wakati ambapo Yesu anaulizwa haya maswali, katika kila swali alijua ya kwamba matokeo yake ni nini. Kwa hiyo wakati anaulizwa ya kwamba wewe ni Masihi, alijua kabisa ya kwamba akisema ndio ni kifo ndicho ambacho kitafuata. Lakini akaona ya kwamba kifo sio kitu, ni lazima nidhihirishe uhalisia wa kile ambacho nimekibeba. Bwana Tossy, nikafurahia kisa kimoja cha wainjilisti ambao walikuwa wameenda Zanzibari kule kwa ajili ya kwenda kupeleka Injili, na tunajua ya kwamba Zanzibari ni mahali ambako Waislamu ni wengi sana. Kwa hiyo walivyofika kule, walikuwa wainjilisti watatu. Mwinjilisti mmoja akasema ya kwamba kwa nature ya huku huenda tukienda na suti na nini na mabegi tumebeba watajua sisi ni Waadventista wa Sabato, kwa hiyo tunaweza tukakosa chakula hotelini. Kwa hiyo wale wawili wakasema hata kama tutakosa chakula lakini hatuwezi kujificha bwana, sisi ni Waadventista wa Sabato, tutadhihirisha ujumbe ambao tunao.
Tutaenda hivi hivi.
Kwa hiyo walipofika pale hotelini, yule bwana mmoja akawa amevaa kanzu na kofia yake vizuri kama Muislamu kabisa. Sasa walipofika wakashangaa ya kwamba mhudumu anahudumia wale wawili tu ambao wamevaa suti, ukapewa chakula cha kutosha na kila kitu. Huyu bwana akasema hivi nimekuwa mweusi kiasi gani? Mbona ni kama hawanioni? Sasa baadaye akamuita waiter, yule mhudumu wa pale, bwana vipi, mbona kama sipati huduma?
Vipi?
Yule bwana akamwambia samahani, tuko kwenye mfungo. Na nilivyokuona nikajua wewe ni mwenzetu, kwa hiyo sitaki kukuharibia swaumu. Kwa hiyo kuna nyakati fulani tunapaswa tuseme ukweli wa kile ambacho tunacho. Mimi ni Mwadventista Msabato, kuna mitihani siku ya Sabato, ni lazima nisimame niwaambie ni siku yangu ya ibada, ili kwamba siku nyingine wanapokuwa wanapanga ratiba kwa ajili ya mitihani kwa hiyo siku, wanakuwa na uhakika kabisa ya kwamba kuna kundi la waaminifu wa Bwana ambao hawataweza kuhusika kufanya hii mitihani.
Hey.
Yule bwana alikosa chakula kwa uzembe wake mwenyewe.
Nimeiona hiyo kitu hata mashuleni kwetu. Kuna nyakati ambapo mwalimu anatangaza mtihani Jumamosi, na kuna wasabato wengine ambao wanaamua kufanya ule mtihani siku hiyo ya Jumamosi. Na siku nyingine inapokuja mwalimu anakuja anatoa rehema kwamba wale ambao walienda kanisani hawatafanya, ila nyie ambao mlifanya siwatambui. Sasa hiyo ni changamoto ya kuonyesha identity yetu, utambulisho wetu mbele za watu pale tunapokuwa katika shida.
Imani yetu. Amen.
Basi Mungu awabariki sana. Hilo ndilo lililokuwa somo, hilo ndilo lililokuwa somo la juma hili na ndilo tunaloendelea nalo. Na nikusii, muombe Mungu akuwezeshe uweze kusimamia utambulisho wako pale unapokuwa mbele za watu. Pale inapobidi simama kama Yesu alivyofanya. Basi endelea kubarikiwa, na ikiwa unabarikiwa na masomo haya, kumbuka kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Lakini ungana nasi tena wiki ijayo.
Amen.
Mungu akubariki sana, na tunapofunga kabisa tupate ombi. Bwana Nelson, karibu.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uliye mfalme wa amani, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuongoza katika kujifunza maneno yako matakatifu katika kipindi hiki. Roho wako mwema ametufunulia mengi ambayo Bwana ni mapenzi yako. Tunakusihi kwa neema yako Bwana, nenda ukatuongoze kuyatenda haya yote kwa namna ambavyo Roho wako Mtakatifu atatuvuvia kuweza kuyatenda. Tunatamani kutembea pamoja nawe siku zote za maisha yetu. Katusimamie Bwana, tukawe imara katika maamuzi na kusimamia imani yetu, ili kwamba Mungu tusiweze kutetereka, bali daima tukatembee pamoja nawe. Tusaidie tuweze kuyaacha ya ulimwengu na tuweze kukufata wewe mwenye ulimwengu huu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.